Yes, bwana Alikiba au sio, CEO wa Kings Music mwenyewe ameingia tena kwenye headlines baada ya kuzua gumzo huko mitandaoni juu ya kile ambacho amekisema na kukifanya kupitia video fupi ambayo imeachiwa na page yake official ya Kings Music Records. So what's up kuhusiana na hilo? Niko hapa kujuza haya yote na of course subscribe hapa chini kwa kugusa maneno mekundu na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia usahau kulike video hii pamoja na comment mwishoni mwa video hii juu ya kile ambacho wewe unadhani ni maoni yako juu ya hichi ambacho tunaenda kukizungumza this time around. Now, tukienda moja kwa moja katika story yetu. Story hii ni kumhusu Misso Misondo pamoja na Alikiba. Now, unaweza kuwa umeshangaa kwamba inakuwaje Misso Misondo anahusishwa kwenye sentence moja na Alikiba. Why? Kwa sababu hawa ni watu wawili tofauti ambao hawana of course hawana ukaribu na hata pia misha ambazo wanazifanya ni tofauti, ingawa ni genre hiyo ya muziki, lakini at the end of the day Alikiba ni mtu ambaye anafanya muziki ya aina tofauti na ile ambayo Misso Misondo anakuwa anajihusisha nayo. Now, kupitia page ya Kings Music Records, page official kabisa ya Kings Music Label chini ya Alikiba CEO, imeposti video ambayo ikiwa inamuonyesha Alikiba akiwa somewhere, inavyoonekana walikuwa location kutokana na aina ya mavazi ambayo ameyavaa Alikiba, lakini pia aina ya eneo alilopo, au sio? Video hii imeshutiwa na Denzel ambaye ametajiwa pale chini kwamba yeye ndio video credit ambazo amechukua video credit ya video hiyo, ambapo Alikiba ameonekana akicheza, au sio? Na akiwa alipokuwa akicheza beat ambayo ilikuwa inasikika ni beat ambayo inasemekana ni beat ya Singeli, au sio? Na of course baada ya kucheza Alikiba alisogea karibu ile kamera na kusema kwamba Misso Misondo umepigaje hapo, kitu ambacho kilimfanya hadi Denzel trainer wake huyo anaye pia kucheka sana, na of course akatia comment ya kwamba huenda labda Alikiba anavutiwa na muziki wa Singeli. Why? Kwa sababu Misso Misondo ni moja ya watu ambao wameinspire sana sana watu wengi kuupenda muziki wa Singeli. Why? Hii ni kutokana na the way ambavyo amekuwa akimix mix zake kama DJ, lakini pia wale dancers wake ambao wanapiga nao mchongo sasa hivi pale TVE chini ya Majizo. Now, video hii inahusishwa na Singeli kivipi? Ama Misso Miso, ama Singeli inaingilia vipi hapa? Misso Misondo tumemtambua kwa Singeli kutokana na kwamba ni moja kati ya icons wazuri wa Singeli, kutokana na kwamba yeye ni DJ wa Singeli. Hizi ngoma ambazo zote ambazo tunaziona zinatoka anazisample zina sound kama zinapewa ile tempo ya Singeli na vitu vingine kama hivyo. So Alikiba kusema Misso Misondo umepigaje hapo, hiyo imekuwa imewavutia watu wengi na kusema kwamba huenda labda siku moja Alikiba kuonyesha kuvutiwa, baada ya kuonyesha kuvutiwa na Misso Misondo, ama msemo huo wa Misso Misondo umepigaje hapo, watu wengi katika comments ambazo tumesoma pale chini inaonyesha kabisa kwamba watu wana hamu sana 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 kumsikia Misso Misondo pamoja na Alikiba akiwa ndani ya track moja. Je, Alikiba ataweza kuimba Singeli? Hii mimi kwa upande wangu nadhani inawezekana. Why? Sababu tulikuwa tumemzoea Alikiba katika Aki Sound, katika Bongo Flava tu, na ni mtu ambaye alizikataa sana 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 Afrobeats kama tunavyokumbuka, kipindi ambacho Bongo zimeingia zile sampling za Afrobeats ambazo hadi sasa hivi bado zinaendelea kufanyika, lakini Alikiba alikuwa ni moja ya watu ambao alikuwa ni wagumu sana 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 kukubali wave hiyo, na of course alifanikiwa sababu hatukumuona ameingia katika hiyo wave ya kusample beats za Nigeria ama za West Africa kwa ajili ya hizo Afrobeats na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia hata ilipokuja wave ya mapiano, kipindi ya amapiano zimeshika sana, zimeshika vizuri, wasanii wa bongo wameachana na Bongo Flava na muziki yao mingine yote, yani ikawa sasa wanamuziki wa singeli amapiano au wanamuziki wa hip hop amapiano au Bongo Flava ndio usiseme, au wote amapiano, au sio, hata Afrobeats pia imepigwa chini mpaka sasa hivi. Lakini kipindi chote hicho ambacho amapiano ipo kwenye peak na trend na vitu vingine kama hivyo, Alikiba aliamua kukausha na kuendelea kupiga ngoma zake zingine za kawaida ambazo zina tempo zingine kabisa, au sio? Lakini akaja kutusurprise pale ambapo aliacha ngoma ya Sumu na Mario, na ngoma hiyo ikawa ni ya mapiano. That means kwamba Alikiba at some point naye pia anaweza akachange kutokana na upepo, ingawa sio sana na hatuguarantee sana. So huenda at some point tukaja kumsikia Alikiba akisound kwenye beat moja ya Singeli, na hapa Misso Misondo toka amehusika, kama vile ambavyo mashabiki wa Kings Music Records na mashabiki wa muziki ambao walienda ku comment pale chini katika post ile na kusema kwamba wanahitaji wasikie Misso Misondo amepigaje hapo, then baada ya hapo au sio Alikiba sound mbele ya beat hiyo. So what's your comment? Unadhani ni rahisi Alikiba kufanya Singeli? Na je, itakuwa ni rahisi kwake kutokana na kwamba kidogo inakuwa ngumu kusample kwa yeye kuingia katika hii mikumbo ya wave za trends za muziki, kutokana na kwamba anajaribu ku maintain sana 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 muziki wake uwe na substance ndani yake, yani mashairi yake na uandishi, na kama tunavyojua Alikiba ni mwandishi mzuri, so that means kwamba muziki atakaofanya anataka uwe na substance ndani yake, na ndio maana hata mapiano imemchukua muda kuifanya kutokana na kwamba kidogo muziki wa mapiano unakuwa ni beat sehemu ndefu, lakini pia huko kwingine kunakuwa kuna substance, ni aina tu za milio kulika kwa act fani hivi. Nadhani unaweza kufuatilia nyimbo kama za Shu na vitu vingine kama hivyo. Ni nyimbo ambazo zinakosa zina lack substance, lakini nyimbo ambazo zinachezeka na zina Na sio kwa ubaya, ni ngoma nzuri tu, lakini at the end of the day Alikiba anataka atie ujumbe mle ndani. Je, atafanikiwa kutia ujumbe na track ikakaa sawa na Misso Misondo akapiga? Of course, comment hapo chini watu unafikiria nini kuhusiana na hii Alikiba kuingia kwenye Singeli, lakini of course usahau kulike pamoja na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, tuendelee kwa pamoja usipitwe na chochote ambacho kinaendelea katika sekta ya burudani. Asante sana kwa kusikiliza hii. Thank you so much.